Mlikuwa mnaongea?
Mara moja moja.
Yaani mtoto wangu anakufa mimi.
Huh?
Mimi niko huko natumia wanatafutia watoto wangu wawili alafu mnaniambia sasa.
Tulikuwa tunaongea mara moja moja. Haki pole.
Mkubwa ndiye alikufa ama? Nataka umwambie yule demu ukweli. Ajue.
Yes.
Yeah, ongea umwambie ukweli.
Ambia Nancy ukweli.
Tafadhali.
Akini wewe usijaribu kunikasirisha.
Nakuomba daktari. Nakuomba daktari. Mimi naweza ongea ukweli.
Daktari, wewe upigiwi magoti, mbona nakupigia
Naweza ongea
Mimi
magoti?
ukweli.
usinipigie magoti.
Naweza ongea ukweli.
Simama, acha kunipigia magoti. Mimi huwezi nipigia magoti. Mimi sio Mungu. Mungu pekee ndiye anapigiwa magoti.
Mwenye anafaa kupigiwa magoti ni Mungu.
Ni Mungu.
Tafadhali.
Juu hata nimesikia ukiita huyo bibi yako Mungu.
Ongea na, naomba daktari, ongea na mke wangu.
Mke mgani?
Usinipigie magoti.
Uko na wake wangapi?
Ongea na mke wangu.
Sawa, acha kunipigia magoti.
Tafadhali, please. Ongea na mke wangu.
Ukitaka mimi usinipigie.
Nitaongea ukweli.
Ndio sikatai, ndio simama ukae chini.
Nitaongea ukweli.
Mimi sio Mungu, unipigie magoti chini.
Hiyo nguvu ungetumia kutafuta pesa ungekuwa mbali sana.
Mwenye anapigiwa magoti chini ni Mungu peke yake.
Tafadhali ongea na mke wangu daktari, nimeomba.
Utakubali aseme ukweli?
Niongee ukweli. Mi nataka niongee ukweli.
Utakubali aseme ukweli? Eh? Utakubali aseme ukweli?
Yaani mwanaume tu mzima.
Hebu sema hiyo ukweli basi tusikie.
Daktari huyo amefunga huyo.
Amemfunga.
Sasa iko hivi.
Utamwambia ukweli?
Mi nitasema ukweli ukiongea na mke wangu.
Mke mgani? Uko na wake wangapi kwanza?
Tafadhali.
We, mwambie bwana yako aseme ukweli. Mimi hata uniangalie hivi hakuna kitu naweza. Hauna power.
Mtoto.
Hakuna kitu anasema.
Hakuna kitu anasema.
Mimi niko tayari kusema kuongea ukweli.
Ongea ukweli.
Nitaongea ukweli.
Sema ukweli.
Nitaongea ukweli. Nitaongea ukweli.
Mwambie ule ukweli.
Akikubali, mke wangu akikubali nitaongea ukweli.
Wewe sema.
Shetani ndio unaita mke.
Nimekupea nguvu ya kuongea.
Akishakubali nitaongea ukweli.
Sawa, nishakupea nguvu ya kuongea, ongea.
Sijakataa kuongea ukweli.
Watu wengine wakiwa na bibi, wewe uko na shetani ndio unasema bibi.
Ndio nimekuambia vizuri, nishakupea nguvu, si lazima kubali.
Hawezi kufanyia kitu daktari kama amekwambia.
Nishakupea nguvu, ongea.
Daktari akishakwambia amekwambia.
Nimekupea nguvu ya kuongea, ongea. Nataka umwambie ule msichana ukweli.
Nitaongea ukweli. Niko tayari kuongea ukweli.
Na unangoja nini?
Na unaogopa
Daktari.
Firimbi
nini?
By the way, daktari, unajua mtu anatufanyia mchezo.
ama nini?
Unaogopa nini?
He is insisting on speaking the truth and he is not speaking.
Unangoja nini? Unataka nini? Firimbi ndio uanze kuongea ama mbona uongei?
Ni nini unaogopa?
Utashinda tu ukisema kama mtu mjinga ataongea ukweli, ataongea ukweli. Si uongee.
Unaogopa nini? Haya basi, ongea na bibi yako akubali.
Akikubali nitaongea ukweli.
Ongea na yeye.
Wewe ndio naomba uongee na yeye. Nitaongea ukweli.
Tena anaogopa bibi aje.
Sasa mimi nitaongea na yeye aje?
Naomba uongee na yeye.
Hey, hey.
Mimi nitaongea na yeye aje?
Ongea na yeye.
Utaongea.
Nitaongea ukweli.
Ama unataka nikasirike?
Hapana, ongea tu na mke wangu. Nitaongea ukweli. Niko tayari, daktari. Niko tayari kuongea ukweli.
Nishachoka na yeye mambo yako kila saa, uko tayari, uko tayari, uko tayari, uko tayari. Ongea.
Ai!
Utakubali bwana yako ongee?
Ni nini?
Ongea.
Naumia hapa.
Ni nini? Unaumia hapo?
Kuna kitu nasikia hapa ikitembea.
Na hujasikia.
Ukitembea? Wacha itembee kabisa.
Hautaki kuongea ukweli.
Nasikia kitu ikitembea huku. Huku kuna kitu inatembea.
Haijatembea. Hiyo kitu haijatembea.
Daktari, mpe hata kiboko imchape huyu mzee.
Nasema uongee bwana.
Hey! Ni sawa, nitaongea ukweli.
Daktari
Sawa,
Nitaongea.
amesema kama hata asikii.
sawa, achana yeye aongee, ongea.
Nitaongea. Nitaongea ukweli.
Ongea.
Nitaongea ukweli.
Nishangoja dakika kidogo unaongea, unaongea, unaongea. Ongea.
Nitaongea ukweli.
Ongea basi. Sema ukweli yenye iko.
Her Majesty amesema uongee, tunasikiza dada. Wewe hata ni unakuanga mwanaume kweli?
Huyu
Unakuanga mwanaume kabisa, mwanaume, mwanaume, mwanaume.
daktari.
Nishakupea nguvu ya kuongea, ongea.
Sawa, ataongea, ataongea.
Ni sawa.
Ongea basi.
Sawa, sawa.
Haya.
Nimekubali.
Ehe.
Nilikuwa naishi na huyu kitambo. Tulipatana naye tukakaa miaka kama 2. After kukaa miaka kama 2 akapata kazi ng'ambo, akaenda ng'ambo. Mimi nilibaki na watoto wawili. Sasa kubaki na watoto wawili, mimi ndio nilikuwa nao. Nikaona kukaa na hao watoto ni ngumu juu mi pia natafuta
Unatafuta nini? Unatafuta nini? Kuna kitu sikutumiangi.
kazi. Ni sawa, unanitumianga pesa.
Unatafuta nini?
Unanitumianga pesa.
Ni nini nisikutumiangi?
Unataka useme ukweli au unataka kusema uongo?
Ulikuwa kutafuta nini ati ukaona uende utafute? Ukatafuta nini?
Unasema ukweli, unataka kusema uongo?
Nasema ukweli.
Aya, sema huyo ukweli.
Sasa aliniacha na watoto wawili. Alikuwa anatuma pesa. Alikuwa anatuma pesa ya kulea hao watoto, ya kufanya kila kitu. Pesa alikuwa ananitumia hata Hizo messages ziko kwa simu yangu ingine, iko kwa huko hiyo bedroom yangu ingine huko.
Mhm.
Yes. Naweza waonyesha. Sasa
Na hiyo time huyo alikuwa anamjua, kiongea naye.
unajua tulipatana na huyu wakati nilikuwa nafanya kazi huko Kitui. Nilienda kazi Kitui, nikapatana na huyu, nikamwambia niko na watoto huku na niko peke yangu.
Mm.
Yeye sikumwambia ukweli. Wakati tulikutana
Hey,
Mhm.
sikumwambia ukweli.
mwanaume.
Mm.
Hakuna kitu nilimwambia.
Mhm.
Yeye nilimwambia tu tuliachana na
Mama watoto.
Sasa wakati unaongea, when you are on a video call with your wife, ukiwa kwa video call na bibi yako, si mna video call hivi?
mama watoto.
Hadi saa 6 Riz. Saa 6 usiku.
Huyu anakuanga wapi?
Nilikuwa namwambia jifiche.
Sasa alikuwa anajua sasa.
Yes.
Yaani tu mwanaume mzima unaambia tu msichana ajifiche uongee na yeye kwa
Mhm.
Nilikuwa namwambia jifiche.
nyumba yangu.
Mm.
So alikuwa ananitumia pesa, hata hii nyumba ni yeye ndiye amejenga, pesa yenye alikuwa ananitumia. Alikuwa ananitumia huyu.
Nani huyu ama huyu? Mhm.
Yes, yeye ndiye alikuwa ananitumia pesa.
So hii nyumba ni yake.
So hii nyumba ni yake. Alikuwa ananitumia pesa, tunafanya nayo,
Muna na nani?
tunatengeneza nayo nyumba.
Watoto wako wapi?
Na watoto wako wapi?
By the way.
Watoto wako wapi?
Watoto?
Mm.
Watoto. Ni mambo ya watoto ni ngumu.
Hebu ongea. Watoto wako wapi?
Mm. Sipendi vita. Sipendi vita
Daktari,
Ati hiyo mambo ya watoto ni ngumu.
tafadhali.
saa hii mambo ya watoto wangu ni ngumu aje? Watoto wangu
Unajua utafanya ni watoto wako wapi?
Hao watoto mambo yao ni ngumu
Mm. Mhm.
mambo ya watoto wangu ni ngumu aje?
kuwaelezea.
We, nitakukanyanga.
Mambo yao ni ngumu.
Wako wote wako hai?
Wako uhai daktari, unauliza nini?
Wacha nitoe kofia sasa
Si watoto wangu wako uhai.
Hawa
nisikie.
Hmm?
wakati tulia,
Na uongee haraka.
Jibu swali.
Mbona mnamshautia?
Wako uhai?
Daktari amekuuliza watoto wako hai.
hapana.
Wako wazima?
Wewe unasema nini? Watoto wangu
Usijaribu kumguza.
Ah, ah, ah.
watoto wangu nini?
Wacha vita, wacha vita, wacha vita, wacha vita.
Watoto wangu wako wapi? Daktari hapa mwambie aongee vizuri. Kwanza sijui anafanya nini hapo chini.
Naongea ukweli, sinaongea ukweli.
Eh?
Wapi watoto?
Naongea ukweli.
Mhm.
Watoto wangu wako wapi? Eh?
Nitaongea ukweli.
Ehe, watoto wako wapi?
Nitawapeleka mahali.
Wako wapi? Kwa nini watoto wangu hawako kwa nyumba Riz?
Mahali?
Si hapa ndio natuma pesa.
Daktari si alikwambia.
Si hapa ndio natuma pesa.
Kuna mahali tulienda, mke wangu alinipeleka.
Mm. Mhm.
Kufanya nini?
Alinipeleka. Sasa akaniambia kuna vitu anataka.
Ona vile anamkanyaga mguu. Asiongee.
Kuna daktari mwingine alikuwa anakaa hapo.
Nani alikuwa mgonjwa?
Daktari ama nini? Daktari, huyo anasema nini?
Sijui kama ni daktari, yeye ndiye alinipeleka huko, yeye ndiye anajua huko.
Huyo mtu alikuwa nani?
Ni yeye ndiye anajua. Sasa kuenda huko,
Wewe vile mlienda, uliingia ndani ama wewe ulibaki nyuma? Ulibaki nje?
yeye mimi nilibaki nje, akaniambia watoto waingie ndani wachanjwe.
Yeye ndio akaingia. Mhm.
Yes.
Watoto wangu wanachanjwa juu ya nini? Watoto wangu wanachanjwa juu ya ni kwa nini wanachanjwa?
Alafu kuingia.
Simwache aongee. Ni nini
Kuingia.
Wewe
Yes.
mnamshautia?
msichana, kama unajipenda unyamazishe hiyo mdomo, nitakukanyanga unyamaze.
Watoto walirudi wote ama mmoja ndiye alirudi?
Walirudi wote. Sasa
Mhm.
Ushainipigia simu ukaniambia watoto wanaenda kuchanjwa?
baadaye
Eh?
Mm.
watoto wakaanza kugonjeka wote wawili.
Wote.
Kidogo kidogo hao watoto wakakufa.
Mm.
Eh?
Eh?
Mmoja alikufa,
Mhm.
Ngoja, ngoja.
mwingine
Umesema vile ulitoka OC mkarudi mkakaa kama siku ngapi?
Hosi gani?
tulitoka kwa huyo daktari.
Daktari mgani?
Yeye ndiye anajua huyo daktari.
Ngoja kwanza Riz. Mimi sijui kama watoto wangu walienda hosi.
Sasa kutoka
Ushaini
huyu mtoi mwingine,
Mm.
huyu mke wangu aliniambia kuna kitu huyu mtoto ako na shida hapa.
Mhm.
Akatolewa hiyo kitu,
Mhm.
Kitu gani?
sijui ni nini. Mimi sijui ni nini.
Juu wewe hukuingia ndani.
Sijui, sikuingia ndani, mimi sikuingia.
hujui sababu una
Hey,
Mimi
akili ama ni
mbona
sikuingia.
nini? Mtoto wako anaweza tolewa aje kitu na
unamchapa?
Sasa kutolewa hii kitu.
usichana hujui?
Tulia tu, tulia, tulia.
Nitulie aje na unasikia ananiambia mtoto wangu si ushainiambia mtoto ako hosi.
Daktari alitolewa nini?
Nataka kukusaidia.
Sasa kutolewa hiyo kitu
Mm.
Kitu gani?
sijui ni nini.
Daktari, hiyo ni kitu gani anasema?
Kwani watu
Kidney.
Ni nini mnajifanya?
watoto
Ni nini mnajifanya mjui kidney? Hana kidney.
mtoto ana kitu na
Anasema kidney.
Na usiniguze nonsense.
kai Mungu wangu.
Ilikuwa inakaa kama
Ona hata naishiwa na nguvu kai kai.
ni kidney.
Riz, nilizaa watoto wangu wakiwa wote
Walitoa kidney.
Yes.
Mm.
vizuri.
Sasa huyu baadaye huyu mtoto akakufa.
Daktari, wachana jokes.
Naweza wapeleka mahali.
Alitolewa kidney ndio hujui kidney ni nini wewe? Nasikia hata nikupige.
Mbona unamchapa?
Na hao watoto hao huyu watu wali wenye mlikuwa mnamzika watu walikuwa?
Si mimi naongea ukweli venye mlisema niongee ukweli. Hapana.
Kuzika nini?
Mm.
Hapana.
Tulikuwa tuna yeye vijana wengine watatu, nilikuwa na vijana wengine watatu ndio walinisaidia.
Nani aliwapea hao vijana pesa?
Ni mimi. Mimi ndio
Vijana ngoja, unajua
Kwa nini mlizika mtoto kama watu hawajui?
niliwapea pesa.
nyamazeni kwanza Riz.
Tulikuwa
Akili yangu ifanyi kazi. Mimi sijasikia kitu amesema. Au vijana wanafanya, sielewi. Mimi nimeacha kwenye mtoto ako hosi. Hebu elezea, watoto after hosi wakaenda wapi?
Wakatoa mtoto kidney.
We, kama unajipenda vizuri niambie watoto wako wapi na watoto wako wapi.
We.
Hiyo tu ndio nataka kujua.
Tulikuwa tunaficha hii story, tulikuwa tunaficha hii story ili asijue,
Story gani?
Na sijui mtoto amekufa.
ili asijue mtoto
Na time yenye
Story ngoja.
amekufa.
mlikuwa mnaongea video call, ulikuwa unaonyesha watoto?
Story gani mnaficha?
Alikuwa ananiuliza mambo ya watoto, nikamwambia watoto wako. Yes.
Sasa vile watoto huyu alikufa, bado ulikuwa mnaongea na yeye?
Oi, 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 mtoto wangu ni nini nimekosea
Bado mdogo.
Huyo mkubwa ndiye alikufa.
Mungu wangu? Niko huko hata sijui kama mtoto wangu amekufa
Mkubwa ndiye alikufa.
Mkubwa ndiye alikufa.
akioi.
Na huyu anacheka.
Yes, mkubwa ndiye alikufa.
Oi.
Huyu anacheka.
Yaani mtoto wangu amekufa. Hadi mkamzika, mulimzika wapi sasa?
Haki. Hapana.
Kai Mungu wangu.
Sasa huyu mtoto mmemzika amekaa how long kwa grave?
Amekaa saa hii. Hakuna haki, mnaniumiza akili walai.
Juu hutaki kusema ukweli.
Waambia kuna miaka 3.
Unasema tunakuumiza akili
Ni nini
Mwache.
na mtoto wangu amekufa.
unaniba nini shida huyu mama?
Niacheni, niacheni.
Mwache. Mwache.
Mtoto wangu umekufa alafu sasa anasema tunamuumiza akili.
Hebu
Wacha vita.
Niache, niache nipe mtoto.
amka, simama.
Mtoto wangu anazikwa alafu sasa wananiambia sina mtoto.
Wewe.
Na uko hapo unasema tunakuumiza akili.
Mwache, mwache, mwache.
Niache.
Hapana, wewe nataka kusaidia.
Wewe niache. Lazima atanipea mtoto.
Wewe, wacha vita, acha vita. Acha vita, acha vita.
Tumeshinda tukiongea na yeye. Mbona hakuniambia mtoto wangu amekufa?
Haya, acha. Sawa, simama ukae kwa kiti. Acha vita. Acha vita.
Oi, mtoto
Simama ukae kwa kiti.
Haki.
wangu haki.
Acha kulia.
Unisamee.
Haya, acha kulia.
Nisamee.
Simama.
Nikusamee nini?
Nisamee.
Unaniambia nikusamee?
Nisamee. Nisamee tu.
Acha.
Nisamee.
Nikusamee, msamaha italeta mtoto.
Nisamee.
Mwache, mwache, acha vita.
Nisamee.
Niache.
Nisamee.
Kila kitu tutaleta, mwache tu.
Nisamee.
Ani Rizi, mimi natafutia mtoto wangu huko.
Nisamee.
Alafu sasa ananiambia mtoto wangu amekufa.
Nitawapeleka mahali nilimzika.
Ungeniambia mtoto wangu amekufa.
Unisamee.
Simama, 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 simama.
Acha kulia guy
Unisamee.
Acha kulia.
director.
Unisamee.
Director.
Unisamee.
Acha kulia.
Unisamee.
Sasa nilikuja kufanya nini kama mtoto wangu?
Unisamee. Ni huyu ndiye aliniambia.
Wewe lazima utaniacha. Lazima atanipea watoto wangu.
Usimpige. Wacha, acha, acha. Acha kulia, nyamaza. Acha kulia.
Nataka kutolea wapi watoto?
Acha kulia, acha kulia.
Haya.
Nisamee.
Ni nini sijai kufanyia?
Aya, nyamaza.
Nilikukosea wapi?
Nyamaza.
Watoto wangu walikukosea wapi ndio uwe mtoto wangu?
Usimpige, usimpige.
Kai, Liz.
Nataka nikusaidie.
Kai.
Nataka nikusaidie.
Yaani mtoto wangu unaniambia ama
Nataka nikusaidie.
Nili
ananidanganya? Niache, wacha nipee mtoto. Lazima atanipea mtoto.
Hapana, nisamee tu, nisamee tu, nisamee.
Daktari niache, lazima atanipea mtoto. Niache.
Utaki nikusaidie?
Nisamee.
Saidieni huyu amekuwa mwenda wazimu.
Nisamee.
Utaki nikusaidie?
Nisamee.
Utaki nikusaidie?
Huyu mwanamke amekuwa mwenda wazimu.
Nisamee.
Nimekosea nani yake? Nishai kukosea, niambie tu.
Hapana.
Mbona wewe
Nishai kukosea.
Hujawahi nikosea.
useme alikufanya?
Ukaniulia mtoto na huku niambia. Kai, mimi sasa hii hata ukiniona sasa sina chochote. Kama ni hiyo kazi nilipoteza hizi.
Kazi utarudi.
Sababu ya hao watoto nimeishi kuwatafutia.
Utarudi kwa kazi.
Nisamee.
Alafu hii takataka iko hapa niambia.
Wacha, wacha, wacha.
Nisamee.
Please niambie takataka iniondoke hapa mbele naweza mgonga saa hii. Wewe utaniambia kwenye mtoto wangu wako. Ati unaniambia mtoto wangu amekufa.
Wacha tupeleke kwenye mtoto wako.
Mimi.
Wacha, atatupeleka kwenye mtoto wako.
Nitawapeleka, nitawapeleka.
Wacha tupeleke kwenye mtoto wako.
Nitawapeleka, nishakubali nitawapeleka. Mahali ni sijui.
Huyo mwingine ako wapi?
Huyo sijui.
Unasikia? Hebu
Huyo sijui mahali yako.
Tulia, tulia, tulia.
Niulize, mimi ndo najua kwenye wako.
hujui kwenye mtoto wako.
Sijui kwenye yako.
Mtoto wangu ako wapi?
Sijui kwenye
So
Mimi ndo najua penye yako.
yako.
daktari, wamekufa wote ama kuna mwingine?
Mmoja ndiye alikufa.
Na mwingine ako wapi?
Huyu ameficha.
Za.
Sijui.
Huyu tu ndiye anapanga kumuua huyu mtoto mwingine.
Tena? Hey, daktari tafadhali.
Hata muua kama niko.
Tafadhali daktari.
Alafu nasikia anaenda kumuua, saa
Hata muua kama niko.
Wacha.
hii anacheka. Unajua ushaizaa wewe, anajua uchungu ya hao watoto.
Hapana.
Unacheka saa hii.
Unisamee, unisamee.
Wewe
Mwache, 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 mwache.
Nisamee.
Wewe nitadili na wewe kwanza daktari.
Wacha tupelekwe, wacha tupelekwe.
Nisamee, nisamee.
Wacha.
Daktari, nataka uprotect huyu mtoto
usijaribu kuniguza.
Nisamee.
mwingine.
Nonsense.
Sawa, sawa.
Nisamee tu.
Protect huyu mtoto mwingine.
Huyu mtoto wako mwingine hakuna kitu kitamfanyikia.
Hakuna kitu kitamfanyikia tukiwa na daktari.
Sawa? Si unaona nilikusaidia wewe uko sawa?
Calm down.
Nishakuleta kwako.
Riz, unaniambia ni calm down. Mimi mtoto wangu Riz, hata sikukuja matanga, sijui ni nini ilimuua.
Wacha tuende tuonyeshe tuone kama ni ukweli. Wacha tuende tuone kama ni ukweli.
Kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Na unafanyia nani hivyo?
Acha vita. Simama ukae kwa kiti.
Nitawapeleka.
Tuongee.
Nilikosea Mungu. Nikichagua Bwana nilikosea Mungu wapi aje?
We, kaa chini, kaa chini, kaa hapo chini.
Kuja ukae hapa.
Nenda ukae kwa chini.
Nisamee tu.
Hizi huwezi mbeba.
Haki tafadhali daktari, unajua nahurumia.
Sawa. Alafu sasa umesema vile alizikwa. Huyu mwingine ulikaa naye kwa nyumba ama huyu mwingine ulistuka tu ameenda?
Sijui venye alipotea huyo mwingine.
Sasa wewe I feel like mtoto amepotea.
Mimi nilikuanga tu sawa.
Ushawahi uliza huyu?
Sisikiangi uchungu.
Ati asikiangi uchungu.
Ushawahi uliza huyu?
Umeona ako sawa lakini.
Unajua mbona angeuliza juu yeye aliwekewa dawa.
Oh, haelewi.
Sasa hakuna kitu angefeel.
Ndio maana anasema asikiangi uchungu.
Yeye sasa hakuna kitu angefeel hapo. Ushawahi uliza huyu bibi yako penye watoto alienda? Kitu nataka sasa tufanye, kijana, nataka tutoke hapa utupeleke penye ulizika mtoto.
Nitawapeleka.
Sawa?
Yes.
Juu hapo mimi najua ni wapi.
Nitawapeleka.
Wewe ulijua vile hao walifika hapa?
Nitawapeleka.
Daktari,
Yes.
Sijui.
hakuna kupoteza muda.
Sawa. Twendeni penye ulizika mtoto.
Sawa. Sawa.
Twende, amka.
Sawa.
Sasa mnaniambia sina nguvu, alafu mnaniambia tuende kwa kaburi ya mtoto.
Wacha tu twende, simama simama twende.
Mtoto mgani?
Simama twende. Twende twende.
Amka twende. Amka twende we confirm.
Twende. Wacha mimi pia nibebe hizi, niende kuzichoma. Hizi naenda kuchoma. We.
Mpaka huyo amuke.
Amka amka twende. Wewe ubaki hapa, twende twende twende. Wewe unaenda kuonyesha penye uliweka huyo mtoto mwingine. Amka, hata ufanye nini utatupeleka.
Na hakuna kitu mtafanya.
Hakuna shida, kuongea naye ni bure.
Hujaonyeshwa.
Sasa hii hujui kutembea. Pita nani?
Usijaribu kuniguza.
Pita.
Acha vita, acha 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 vita.
Usijaribu kuniguza, unasikia?
Acha vita, achana vita, achana vita.
Usijaribu kuniguza.
Oh, usinijaribu msichana.
Nonsense. Hebu songa.
Acha vita.
Hauna watoto na kazi yako hapa ni kulilia watu wenye wako na watoto.